Nanyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu sio mdogo, mradi wa shilingi bilioni 4 milioni 800 wa kuhakikishia watu wanapata maji. Haya, tumshangilie Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mradi huu nyinyi lazima tuwashukuru sana. Tuwashukuru kwanza kwa kutoa hili eneo ili mradi huu ujengwe. Kwa hiyo nawashukuru sana, nyinyi mjipongeze. Ihombe oye! Wana Ihombe oye! Mmefanya jambo zuri sana. Na mradi huu sasa, kama alivyoahidi Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo lake ni kubadilisha maisha ya watu wa vijijini. Hivyo kweli tulitegemea mradi kama huu uje huku Ihombe na nyinyi mpate maji ya bomba, tena maji ambayo yamewekwa dawa masafi. Nani amefanya kazi hiyo? Nani amefanya kazi hiyo? Samia oye! Lakini utawasaidia na wenzetu wa Iyumba, Iwambi, Itende na Utengule Usongwe. Kwa huu mradi ni moja ya miradi mingi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaitekeleza nchini kote ya kuhakikisha miji yetu na vijiji vyetu vinapata maji safi. Nami mwenyewe nimekuja, nimeona na nawapongeza wote walioshiriki katika mradi huu. Mkuu wa mkoa na timu yako, mkuu wa wilaya na timu yako, na nyinyi ndugu zangu wa huu ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Na mkurugenzi yuko hapa. Nyinyi slogan yenu ni nini? Kauli mbiu yenu? Huduma bora, huduma bora, huduma bora. Ehe, na kweli huduma bora kila wakati. Mradi huu ni mkubwa sana. Na mimi nimefurahi, nimekuja. Niwapongeze sana. Njiani nimeona mmelima kahawa. Kahawa mmelima, endeleeni kulima kahawa ili mpate maji, lakini muwe na mazao ya biashara, mpate fedha. Na wenyewe mnajua bei ya kahawa imepanda. Ilikuwa kilo shilingi 2000, imekwenda mpaka 8,000.
Leo kuna watu wamepata zaidi ya 10,000 kwa kilo leo hii.
Na kabla ya hapo ilikuwa shilingi
Ilikuwa chini mno, ilikuwa chini.
1200, 2800 kama sikosei. Sasa imekwenda mpaka 10,000. Hiyo ndio kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha wakulima wanapata bei stahiki ya mazao yao. Kwa hiyo endeleeni kulima kahawa, endeleeni kulima mazao mengine yawasaidie mpate fedha, mboreshe maisha yenu, mboreshe maisha ya watoto wenu, ili hali ya maisha yao iwe bora zaidi kuliko yalivyokuwa ya kwenu. Kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, eneo hili ni zuri sana. Wananchi hawa ni waaminifu sana. Wananchi hawa ndio walinzi. Lakini eneo hili liongezeeni ulinzi. Kuliongezea ulinzi kwa maana technically nyinyi mnajua haliwezi kuwekewa uzio wa aina yoyote ile, hata wa sengenge. Ndio stage mnaendelea nayo. Pili, sasa hilo nitawauliza walinzi mgambo, haliwezi kuwekewa taa, taa za sola. Kwa hiyo fanyeni haraka sana kuweka uzio wa sengenge, haraka sana, ili muwasaidie hawa wananchi waaminifu kuendelea kulilinda hili mtambo huu wa maji. Na pili, wekeni taa za sola. Na taa za sola msiziweke tu hapa. Shusheni kidogo kidogo pia, na kule kapata kamwanga kidogo. Sawa bwana? Si ndio faida ya mradi? Hapa pana shule. Iko wapi? Mbele kidogo. Hebu fikiria kidogo, peleka taa za sola pale shuleni kidogo. Ili hapa kupate sola na kule sola kama ngapi pale shuleni? 4, 2.
Kuna shule ya msingi hapo pembeni kidogo kuna
Utaona. Si ndio CSR hiyo? Ndio CSR hiyo. Hebu fikiria wawekee kidogo sola kule shule ya msingi na shule ya sekondari.
Ng'ombe oye! Maji oye! Mti wa mparachichi oye! Ya, mimi ni mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, naitwa CPA Gilbert Kayange. Naomba nichukue fursa hii niwaambie kwamba sisi dhamana tuliyopewa na serikali Ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika vijiji vyote na katika miji yote kwa zaidi ya 100%. Hapa tumeanza na mziki unaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya maji ambayo ni tosherevu, safi na salama. Ihombe oye! Jezi na mpira oye! Sasa kwa sababu kiongozi wangu amesema jezi na mpira, sisi tunakuja na yote. Tunakuja na maji, tunakuja na jezi na mpira. Kwa hiyo timu yetu ijiandae. Ihombe oye!
Makofi mengi sana kwa mkurugenzi mtendaji wa maji jiji la Mbeya, sio mwingine CPA Kayange. Makofi mengi sana kwake.
Inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 5 ya huduma maji safi na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Mamlaka ina dhamana ya kutoa huduma maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi uliopo halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Eneo la jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi lina wakazi wapatao 689,340 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 na Maoteo. Mamlaka ina jumla ya vyanzo vya maji 27 vyenye uwezo wa kuzalisha maji wastani wa lita milioni 72.5 kwa siku. Mahitaji ya maji katika eneo la huduma ni lita milioni 90 kwa siku, hivyo maji yanayozalishwa yanakidhi mahitaji kwa 80%. Mfumo wa mabomba wa kusafirishia maji una urefu wa kilomita 1152 ambao umewafikia wakazi wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi kwa 90%. Upatikanaji wa huduma maji ni wastani wa saa 19 kwa siku. Mamlaka ina mfumo wa mabomba ya maji taka wenye urefu wa kilomita 138.2 na mabwawa ya kutibu maji taka yaliyopo eneo la Karobe yenye uwezo wa kutibu maji taka kiasi cha lita milioni 28 kwa siku. Wateja waliounganishwa na huduma hii ni sawa na 16% ya wakazi wa jiji. Mheshimiwa Waziri, ili kukidhi mahitaji ya maji katika eneo la huduma, mamlaka inaendelea kubuni, kusanifu na kutekeleza miradi ya maji. Mradi wa maji wa Mto Ilunga umesanifiwa ili kuongeza uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 10 kwa siku na kuhudumia watu wapatao 110,000 wa maeneo ya vijiji vya Ihombe, Itimba, Idugumbi na kata za Iwambi, Itende, Iyunga na Utengule Usongwe. Shughuli za mradi. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi huu unahusisha kazi zifuatazo. Ya kwanza ni ujenzi wa banio katika chanzo cha mto Ilunga ambao umekamilika kwa 100%. Mbili ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba kuu aina ya HDPE lenye kipenyo cha inchi 10 umbali wa kilomita 4.5 kutoka kwenye chanzo hadi kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji katika eneo la Ihombe, yani hapa tulipo, ambao umekamilika kwa 100%. Tatu ni ujenzi wa mtambo wa kusafisha na kutibu maji uliopo eneo la Ihombe ambao umekamilika kwa 100%. Nne ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba kuu aina HDPE lenye kipenyo cha inchi 10 umbali wa kilomita 7 kutoka kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji yani hapa tulipo hadi tenki la kuhifadhi maji lililopo Iwambi ambayo imekamilika kwa 100%. Tano ni uchimbaji na ulazaji wa bomba la kusambaza maji aina HDPE lenye kipenyo cha inchi 4 kutoka kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji eneo la Ihombe hadi kijiji cha Itimba umbali wa kilomita 11 ambao pia umekamilika kwa 100%. Lakini pia ni uchimbaji na ulazaji wa bomba la kusambaza maji aina HDPE lenye kipenyo cha inchi 6 kutoka tenki la Iwambi hadi Sistila umbali wa kilomita 5 ambayo shughuli imekamilika kwa 100%. Lakini pia ni uchimbaji na ulazaji wa bomba la kusambaza maji aina HDPE lenye vipenyo vya inchi 2.5, inchi 2 na inchi 1.5 kutoka kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji yani hapa tulipo hadi Itende umbali wa kilomita 3 ambao pia imekamilika kwa 100%. Kwa ujumla mradi umekamilika kwa 80% na unatoa huduma. Kazi inayoendelea ni hatua za awali, yani mobilization, kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji yaliyotibiwa lenye ujazo wa lita milioni 1.5 hapa tulipo eneo la Ihombe, pamoja na ujenzi wa uzio, nyumba ya kuhifadhi dawa na kibanda cha mlinzi. Kazi zilizosalia zinatarajiwa kukamilika kwa ujumla wake ifikapo mwezi Machi 2025. Gharama za mradi. Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa mradi huu unagharamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji kwa gharama ya shilingi bilioni 4.8. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Ilunga kutaleta manufaa yafuatayo. Moja, Mamlaka itaongeza uwezo wa kuzalisha maji kwa lita milioni 10 kwa siku. Mbili, mamlaka itaongeza upatikanaji wa huduma maji kwa wananchi kutoka asilimia 88 hadi asilimia 90. Tatu, mamlaka itaongeza saa za upatikanaji wa huduma maji kwa wananchi kutoka wastani wa saa 19 hadi wastani wa saa 20 kwa siku. Nne, utekelezaji wa mradi huu utawezesha mamlaka kufikia lengo namba 6 la malengo ya maendeleo endelevu 2030 ya Umoja wa Mataifa na lengo la ilani ya CCM ya mwaka 2020 ibara ya 100 la kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama mijini kwa asilimia zaidi ya 95 ifikapo mwaka 2025. Shukrani. Mheshimiwa Waziri, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia na kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huu. Aidha, mamlaka inakushukuru wewe binafsi kwa kutembelea na kukagua utekelezaji wa mradi huu. Kwa heshima na taadhima, na kukaribisha ukague mradi huu na kisha kuweka jiwe la msingi.
Halo, halo. Meza kuu, halo, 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 halo. Microphone tunajaribu sauti, tunajaribu sauti. Halo, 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 halo. Asante sana, nasikika vizuri? Halo, naam, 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 naam. Endelea kuwakumbusha wadau na wananchi wote wa eneo hili la kata ya Utengule Usongwe, leo tuna shughuli kubwa hapa katika mradi wetu wa kuboresha huduma ya maji katika